Naitwa John Momadi, kwa niaba ya Arena Events ambayo ndio inaandaa mashindano ya Miss East Africa. Tumekuja kumkaribisha, kumpokea Vice President wetu wa Miss East Africa toka Rwanda, na tunashukuru sana kwa kufika salama Tanzania, na amekuja kwa takriban wiki mbili atakuwepo hapa.
And I'm positive, COVID-19 negative.
Ya, yuko vizuri, hana corona, amepimwa. Yuko vizuri na atakuwa kama kwa wiki mbili katika shughuli mbalimbali za kijamii na vile vile kuja kuangalia mustakabali wa mambo ya Miss East Africa atakavyokuwa katika mwaka huu kama nilivyoeleza mwanzo. Kwa hiyo masuala mengine mengi tutaweza kuwataarifu, na wakati tutakapokuwa tumekaa kikao maalum na rais wetu, yani President Rena Kalisti na Vice President watakuwa wakiwa pamoja, na tutawaletea mambo mbalimbali ambayo yatakuwa yanaendelea kuhusu Miss Africa. Lakini tupeni kama siku 4, then tutakuwa na kikao kikubwa cha waandishi wa habari ambacho kitaongelea mambo ya Miss East Africa. Lakini kwa sasa hivi amekuja kwa ajili ya shughuli za kijamii na kuangalia nini kinachoendelea katika kuandaa Miss East Africa.
Miss Jolly Mutesi ni Miss Rwanda 2016, na kama mlivyosikia kwamba ni vice president wa, atakuwa vice president ambaye ana represent Miss East Africa. Leo amekuja kwa nia na madhumuni kwanza kuja kufahamu counterparts wake wa upande wa Tanzania, na tutaangalia zaidi ya just beauty pageant. Tunataka kuangalia ni jinsi gani tunaweza kutumia hii platform kuwasaidia mabinti na wasichana wa Kitanzania. Iwe ifike sehemu kwamba mabinti na wasichana wa Kitanzania wawe wanapata fursa ya kutoka kwenda kurepresent in other countries, outside countries, kama vile yeye anavyokuja huku, au juzi nimemwona Zari alikuja kuna nili kuhusu nani. So it has to reach a point where pia wanawake na wasichana wa kike wa Kitanzania na sisi pia tunatoka tunaenda kwenye nchi za watu wengine na tuna represent. Sasa kabla tujafika huko, kuna vipengele ambazo pia itakuwa ni elimu, masomo ya jinsi ya kufanya nini. Sasa Jolly yeye anafanya vizuri sana Rwanda. So tutakutana na mabinti wa Kitanzania na watapata fursa ya kujielimisha ni jinsi gani na vitu gani ambavyo anatakiwa afanye.
I'm very humbled to be here, and to begin with, I'll thank everyone here. Thank you for your presence. This means so much to me. The media really plays a very good role when it comes to each and every activity that the public figures want to bring to the community. So just like Ikoa said, I am here for Miss East Africa to revive, to partner with the license holders of Miss East Africa nationals here in Tanzania. So we had agreements, and I'm here as the vice president. And as a woman and a product of a beauty pageant, I'm very happy and honored to be here. And yes, I was empowered to empower other people. I was given to give. I believe in the platform of beauty pageants. So often we have beauty pageants. There is an intriguing conversation about beauty pageants. When somebody talks of beauty pageants or beauty competitions, people often listen to only beautiful women decked up on stage and with beautiful hair and beautiful makeup, and they do not give value to the aftermath of the event. People look at it as an event, but as a young woman who has been empowered by this platform, we want to create more of these platforms and have more women take up space in society, have more women believe that there is much more on the crown. It's not about the crown. People shouldn't view the whole beauty pageant as fame and publicity, but you can be a very beautiful woman and have purpose and have cause and do something diligent to the society. You can be a model, you can be a video vixen. These are things that really empower young women. Even though much has been done to equalize gender imbalances between There is the gap ceiling is still available, and we believe that there are not more spaces in these societies or worldwide where a woman can take up space, can have enough impact, can have leadership roles. And we have strong belief that beauty pageants are platforms to empower women to take up space in society, to move from a stage of vulnerability and start building character.